A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukrani nyingi, na tunamuomba tusamehe kwa makosa yetu, atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam sote tufuate njia ya haki. Ndugu wapenzi, leo mada sio kama ni mada kama tulivyozoea, lakini ni kukumbushana haya mambo. Sasa hivi siku mbili hizi yamewatia watu wahka, hawana raha, wengine raha zaidi, hatufahamu. Binadamu wamefadhaika, wanapiga mabio huku na kule, hofu wengine imewajaa na furaha wengine imewajaa. Matumizi na matayarisho yamekuwa mengi, kila mmoja hana ila anauzungumza huu mwezi uliotukabili. Kwani ni mwezi gani? Hali unakuja kuwatesa watu wasile wasinywe, au kuwanyima haki zao kwa wake zao na waume zao, kuwatia jela, kuwafungia, kuwapa taklifu? La, sio yote au mengi anayoyafikiria huyu binadamu. Ikawa kishindo kikubwa, Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani inakuja. Hali hii Ramadhani tunaiogopa au tunaipenda tunavyoitangaza sana? Au ni jambazi anakuja? Au ni shari inakuja? La, tungefahamu neema zilizomo ndani ya mwezi huu mtukufu, basi tungetaka usiwe mwezi mmoja, lakini alakali yawe miezi mitatu ya kufunga. Ni mwezi mtukufu uliojaa rehma zake Mola, uliojaa msamaha wake, mapenzi yake makubwa, mpaka anawaandalia pepo zake na kuwatoa motoni, mpaka anaifungua milango ya pepo yote Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi, na kuifunga milango ya moto na kuwafunga mashetani na majini. Basi rehma kama hizo si ndio tuzililie, tuzitake? Kwa hivyo ni yapi unayoyaogopa wewe kwenye mwezi huu? Hali unaogopa kukaa huli chakula chako na unacho nyumbani, au hustarehe na yule aliyekuwa halali yako wakati wa mchana, au ni kitu gani hatujakifahamu? Huu ulikuwa ni mwezi uwe na utulivu zaidi, uwe na makini zaidi. Tufurahi kuwa unakuja mwezi kama huu, tusihangaike kwa kununua na kununua. Hali watu wanakula zaidi fi Ramadhan? Aksi yake ni kuwa hatuli fi Ramadhan. Aliyefunga kweli hakufungia chakula. Kwa hivyo ndio maana magharibi inatushinda kula, na hata baada ya kusali inakushinda kula, na hata mara nyingine suhur unajilazimisha kula. Huu ni mwezi uliokuwa na baraka, chakula kidogo kinatutosha. Lakini leo hupambani na watu wananunua zaidi kuliko huu mwezi, si vyakula tu, bali hata na nguo na kubadili vitu vya ndani ya nyumba, kubadili vyombo. Ulikuwa ukipikia vitu gani binadamu wewe? Si watu walikuwa wanakula mara tatu kwa siku, na sufuria ni hizo hizo, sahani ni hizo hizo, na gilasi ni hizo hizo. Leo ikawa fi Ramadhan havitoshi. Yote ni kwa sababu twataka tualikane magurupu magurupu, watu waje kukaa kula, tunaalikana kuja kula. Inasikitisha sana, inasikitisha sana sisi binadamu tulivyochukulia huu mwezi. Matayarisho yote hayo unayoyaona, watu kununua mareshen matroli mawili mawili na matatu, si kwa ajili ya kula peke yao, lakini ni kwa ajili ya kualikana na kuitana. Ati wanatoa kisababu tunafuturisha watu tupate thawabu. Lakini jiulize, huyo uliyemwalika nyumbani kwako ni mtu wa aina gani, wa daraja gani? Unaalika mtu ambaye kwake hajakosa chakula? Haijakuwa ilivyokuwa imezungumzwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kumfunguza kinywa aliyefunga pale magharibi, anafungua kinywa chake kwa ile riski wewe uliompa, iwe ni maji, ni maziwa, ni laban, ni tende, ni bajia, ni kaimati, ni chochote kile. Hajasema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kumshibisha mtu, hajasema mwenye kumlisha mtu, ni mwenye kumfunguza kinywa. Kwa hivyo, kwa nini tukawa tununue na tupike sana? Ni kwa sababu twataka alikana. Miezi 11 tulikuwa nayo, watu hawaonani, hawaalikani, hawajuani. Lakini ikishafika Ramadhani, kishindo kikubwa ni kwa sababu tunanunua vyakula vingi na kupika vyakula vingi, kwa sababu kutakuja wageni wengi kula, ambao ungeweza kufanya ukapeleka vitu pale msikitini watu wanapofungua kinywa, au kwenye mahema yaliyofungwa sasa hivi iftar saim, ukapeleka kitu magharibi. Watu wangapi watakula sambusa zako? Hata upeleke 10 tu, kaimati 10 tu, laban au asir 10 tu, basi watu wangapi umewafunguza kinywa? Na hizo ni thawabu 100%. Wale unaoalika hawana shida ya chakula, watagusagusa, waonjeonje, waondoke, wakuachie vitu vyako. Hii ndio israfu alokuwa haipendi Allah subhanahu wa ta'ala. Hawapendi musrifin. Tunafanya israfu ya chakula bila kiasi fi Ramadhan. Utafikiri ile si riski, tunaitupa hivi hivi. Ogopa kwenye huu mwezi usio mwenye kukosa rehma za Allah na mapenzi yake kwa kumwaga vyakula vingi vingi na kupoteza wakati wa kupika na kupika na wenye kula hakuna. Ogopa usiwe ni yule aliyokuwa hakusamehewa dhambi zake, bali ameziongeza dhambi kwa kupika na kumwaga. Na usiwe katika wale watakaonyimwa pepo kesho kwa kuwa hukusamehewa dhambi zako, bali ulikusanya nyingine. Huu ni mwezi wa kuchuma thawabu nyingi sana, fursa kubwa ya kila mmoja kuingia peponi, ila aliyekataa. Aliyekataa ni yule ambaye atafanya kinyume cha mambo. Nasema milango iko wazi na ya moto imefungwa, na mashetani pia Allah kawafunga wasitukere. Lakini wewe ni ufunge hiyo nafsi yako, hiyo ni kazi yako wewe. Allah hawezi kuifunga nafsi yako, anakuachia wewe mtihani huo. Yeye kesha kufungia milango ya motoni, kesha kufungia majini na mashetani wenye kukubabaisha. Sasa anakuachia nafsi, wewe ndio uikontroli mwenyewe na uifunge kwa kutofanya israf na kufanya ibada zilizokuwa za sawa na kwa wingi. Rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi zaidi fi Ramadhan. Kila siku anatupa wallahi, nyingi sana rehma zake, lakini fi Ramadhan ni zaidi. Basi na wewe irehemu hiyo nafsi kwa kufanya mema kwa nafsi yako na kuwafanyia watu mema. Watafute wanaohitaji kweli kufunguliwa kinywa chao, wapelekee majumbani kwao, au nasema upeleke misikitini watu wanakofungua adhani, lakini sio ualike magurupu na magurupu ati watu wajakula upate wewe thawabu. Wakati wa ibada unapotea, khushu hakuna, kelele na balaa. Saa ile ya magharibi watu wamekutana ni kuulizana mastori ya dunia, hata dua watu wanasahau, illa man rahima rabbi. Msamaha wake ni mwingi sana. Kila siku Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kutusamehe ikiwa sisi tuko tayari kumuomba. Fi Ramadhani msamaha wake ni mwingi zaidi.
Na wewe basi tubu kwa dhambi zako binadamu, na uendelee na mema hata baada ya Ramadhani. Sio tu kutoa rehma zako fi Ramadhan na kutubu kwa dhambi zako fi Ramadhan, halafu ikisha Ramadhani unarudia hala uliokuwa. Hal unamwabudu Mola wa Ramadhani au unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ujue kuwa baada ya Ramadhani dhambi zikianza mpya zitakuwa ni mpya, na we ulifutiwa dhambi zako fi Ramadhani. Kumbuka moto ni mkali sana wa Allah. Tunasema Allah Rahim, Allah Karim, inna Allaha ghafurur rahim, lakini tunasahau kuwa shadidul iqab. Kwa hivyo hii fursa Allah anataka akutoe jina lako huko kwenye listi ya wamotoni na kukupa pepo, lakini ikiwa utarudia dhambi zako tena baada ya Ramadhani, vipi mambo yatakuwa? Ramadhani ni mwezi mmoja, ni siku chache tu. Usiache ukakupita na kheri zake ni nyingi sana, mpaka ukija kushtuka zimebaki siku mbili tatu. Unaanza kuhangaika kutafuta sikukuu iko wapi, unahangaika kutafuta mwezi utaandama saa ngapi na utaandama lini, unahangaikia bokoboko na kuhangaikia biriani na kuvaa na kutoka. Mwezi mtukufu umekupita, huna habari. Neema za Ramadhani, ndugu wapenzi, chakula kidogo tu nasema kinakutosha. Siku za kuwa si Ramadhani tunakula breakfast asubuhi, halafu saa nyingine kuna coffee ya 10 o'clock, halafu kuna lunch ya nguvu, halafu kuna tea ya 4 o'clock, halafu kuna dina ya mpango. Lakini Ramadhani huwezi kula namna hiyo. Hiyo magharibi kishindo tu cha kupika, lakini kula huwezi. Nasema na suhur pia inakushinda mara nyingine kula, unajilazimisha. Mema yake Ramadhani ukifanya daraja zake ni kubwa. Na je, tukifanya mabaya? Manake wako waliojitayarisha kuupokea mwezi kwa ibada na mambo mema, lakini na wako vile vile kundi la watu waliojitayarisha kuupokea mwezi kwa makarata na misalsal na mipira na mzunguko wa madukani. Kwa hivyo ni wewe na uchaguzi wako binadamu. Umepewa fursa, Allah anakuangalia na kupa chansi ya kutubu, lakini uchague vilivyokuwa vyema. Watu wote fi Ramadhan ni matajiri, hata maskini ni tajiri, anacho chakula, anazo nguo, hapana anayelala na njaa wala hapana asiyevaa. Na hata wasio Waislamu pia hufurahi kwa mwezi mtukufu kama huu, maanake rehma zake ni nyingi na wao pia wanapata humo humo. Ibada zake zina utamu wa ajabu fi Ramadhan. Unasoma Qur'ani unaihisi utamu wake bila kusinzia. Unasali sala za sunna na unasali usiku bado tarawih, na labda ukirudi nyumbani unaongeza qiyamul layl zako nyingine. Unaona raha kufanya ibada, maana maibilisi wamefungwa, na wewe ikiwa utamfunga huyo wa nafsi, basi mambo yanakuwa sawa. Kwa hivyo ibada unazipatia utamu. Mapenzi baina ya watu ni makubwa, kila mmoja anataka amfurahishe mwenzake kwa maneno mazuri, kwa kuangaliana vizuri na kusalimiana na kusaidiana. Lakini inapokwisha Ramadhani, nafsi zinarudi kama chuma, ila man rahima rabbi. Lakini leo vipi tunajitayarisha kuupokea mwezi mtukufu kama huu uliojaa rehma na neema nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni mgeni anayekuja mwaka mara moja, sio kila siku. Lakini ukiupata utamu wa Ramadhani, unatamani Ramadhani ingekuwa miezi miwili alau au mitatu. Masahaba walikuwa wanatamani iwe miezi 6 ya kufunga na 6 ya kula. Walikuwa wanajitayarisha kiimani, nyoyo zao zinaelekea kwa Allah zaidi na zaidi, maana walifahamu yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tunanunua bila ya mpango. Haya ndio makosa tunaofanya. Kwani tutavaa nguo ngapi jamani? Sikukuu wenyewe ni siku moja ndio muhimu, yalla ongeza 2 na 3. Lakini kuna watu wanashona nguo 10, Kama tunavyopika vyakula vingi na kushona pia hatushibi, tunashona maguo na maguo. Lakini Ramadhani ikisha, sikukuu ikisha, nguo zile hazivaliwi tena, zinakaa makabatini. Kila ukitoa sadaka ni bora, maana daraja zake ni kubwa kuliko kununua vyombo vipya, masufuria mapya na makapeti mapya na mapazia kubadilisha. Hiyo pesa bora uitolee sadaka, maana unayoitanguliza utakwenda kuikuta. Lakini ulioinunulia carpet, shuka, vyombo, sijui vyakula kwa wingi, hiyo yote imekwisha, imekwenda, hautaiona tena. Kwa hivyo pikia vyombo vyako hivyo hivyo ambavyo vimezoea kupika. Unaleta sufuria mpya, ikiunguza je? Maana hujaijulia na sufuria haijazoea moto, inaweza ikakuunguzia chakula na ukastaajabu. Lakini sufuria iliyopika miezi 11, kwa hivyo fi Ramadhani pia inaweza kupika chakula kizuri zaidi na kitamu zaidi. Sadaka unayotoa ndio yako, unayonunulia na kuila ishapotea, haipo tena. Walishe wanaohitaji, sio kualika wenye navyo. Nasema watafute kabla ya Ramadhani, na hata fi Ramadhani unaweza kupika kile chako ukapunguza ukampelekea mtu ambaye ni muhitaji, labda yeye hajui kupika vyakula unavyopika wewe, kwa hivyo akila atafurahi. Kwa hivyo tuifahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri, tusiseme tunakata arham manake hatutoalikana. Huu mpango wa kualikana tumeuzua sisi wenyewe, haumo kwenye dini. Ikiwa silatu rahim uliikata miezi 11, utaiunga basi fi Ramadhan, na ikisha Ramadhani hakuna tena kuonana wala kuulizana wala kualikana. Si tunakula zaidi ikiwa sio Ramadhani, basi pale ndio upike vyakula vingi, halafu ualike watu wote. Unahakikisha vyakula vyako vitaliwa vyote, lakini unawaalika Ramadhani ati silatu rahim, la, huo mpango hakuna ndugu zangu. Usiseme unafunga udugu, la, na ujamaa. Hali udugu fi Ramadhani tu na ujamaa la. Masaa unayoyapoteza kwa gumzo lililokuwa la dunia, hamna cha dua na kula bila ya mpango, na khushu pia haipatikani kwenye ibadat. Ujue hapa umepoteza mambo mengi mazuri, lakini huna habari. Tofauti yetu na masahaba katika kuupokea mwezi mtukufu kama huu ilikuwa ni vipi? Masahaba wao ilikuwa wakifunga kwenye joto la Sahara, joto la desert, hawana taa, hawana mikeif. Sisi tunachoka na tunalalamika, na tuko kwenye nyumba zilizojaa ma AC na magari AC na madukani ma AC. Wao Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa kuzurura na mwezi wa kualikana na mwezi wa kupika. Kwetu sisi ni mwezi wa kula na kununua zaidi na kuzungumza. Wao wakizikimbilia kheri za Ramadhani, sisi tunakimbilia kupamba na majumba yetu na kununua. Wao walikuwa wakifurahia funga, wanajua thamani ya kufunga. Sisi tunafurahia makulati, leo kwa nane, kesho kwa nane. Wao wakihisabu tende za iftari na suhur, kwa vile walikuwa shida ya chakula. Sisi tunahisabu vyakula vingapi tumejaza juu ya meza. Kuna aina ya vyakula aina ngapi leo kwenye iftari yetu? Wao walikuwa mwisho wa masiku 10 wanaitafuta Lailatul Qadr, lakini sisi illa man rahima rabbi tunakimbia madukani na masaluni kwenda kumaliza maliza. Wao walikuwa wakikesha usiku kwa ibada, sisi tunakesha usiku illa man rahima rabbi kwa misalsal na mipira na madukani na mengineyo. Wao wakisoma Qur'ani waifahamu na kuifuata, kuifanyia kazi. Sisi tunahisabu khitma ngapi na juzuu ngapi, tunafanya mashindano. Mi nimemaliza khitma 10 na mwingine anasema mi 15, na mwingine 20. Tokea siku ya kwanza ya Ramadhani wanaingoja Lailatul Qadr. Sisi tunahisabu siku ngapi zimebaki ili sikukuu ije tupumzike. Subhanallah. Wao wakikaa vikundi vikundi kwa ibada na kukumbushana ya kheri. Sisi ni vikundi vya iftari kualikana na vikundi vya mambo mengine ya dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi tuifanye Ramadhani yetu kama ya masahaba, na si kama haiwezekani. Wallahi inawezekana. Wao walikuwa si malaika, walikuwa ni binadamu na sisi ni binadamu, ila ni majuhudi tu na kubadilisha mwendo tuliouzua. Ilikuwa hakuna mambo haya, lakini kila siku tunazua na kila tunalozua ni lile ambalo halina faida. Ndugu wapenzi, mwezi utakuja ni kishindo tu sasa. Tukianza kufunga siku ya kwanza, kama hujawa careful, mara zitakusha 10 na 10 na 10 za mwisho ndo kabisa zitakwenda kama risasi. Kwa hivyo tutayarishe nyoyo zetu, sio matumbo yetu. Tutayarishe akili zetu. Tutayarishe akili kwa kufikiria mazuri gani nitafanya ili yashuke moyoni, uyapende na uyafanye. Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani bisalama na afya na furaha ya Rabbil Alamin. Tufunge na tutakabalie Allah siam zetu na sala zetu na dua zetu na sadakati zetu tunazotoa ya Rabbi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.